Hello, kwa majina naitwa John Benno Mwitumba, ni manager wa Norland Tanzania, na leo niko hapa kukuletea kipindi kinaitwa Ijue Norland. Awali ya yote, ningependa kukushukuru ndugu mtazamaji kwa kutenga muda wako kutazama na kusikiliza kipindi hiki, na nina imani mwisho wa kipindi hiki utapata manufaa ambayo yatakusaidia wewe ama yatamsaidia ndugu ama yatamsaidia jirani kutokana na kile ambacho tutakizungumzia leo hii. Kwenye kipindi hiki nitazungumzia Norland ni nini, Norland inajihusisha na bidhaa gani, Norland inajihusisha na huduma zipi na faida zipi utazipata kwa kuifahamu Norland ama kwa kujishughulisha na ile biashara ambayo Norland inafanya. Nipende kukukaribisha sana, tutazame nini Norland inafanya. Karibuni sana. Kwa kuanza, tutaitambulisha kampuni inaitwa Norland Industrial Group ambayo tunasema ni kundi kubwa la viwanda ambayo ilianzishwa mwaka 2008, na kundi hili la viwanda limewekeza katika sekta mbalimbali. Imewekeza katika sekta ya afya, sekta ya urembo wa kitabibu, sekta ya biashara ya mtandao na sekta ya biashara kwa mtandao. Hizo sekta zote kwa pamoja, kwa ushirikiano, zinatoa huduma mbalimbali kwa jamii, zinatoa huduma mbalimbali ulimwenguni. Makao makuu ya Norland Industrial Group yapo nchini China, Beijing, lakini pia makao makuu ya huduma ya kitengo cha huduma kimataifa ama International Division yapo nchini Marekani, New York. Norland Industrial Group ina uongozi imara ambao umechangia kwa kiwango kikubwa mafanikio ambayo unayaona hivi sasa na miaka yote kipindi cha nyuma na hata pale ambapo tunaendelea na shughuli mbalimbali. Uongozi huo unaongozwa na chairman wa Industrial Group, lakini ambaye ni moja kati ya wabunifu 10 bora duniani na pia ni mwekezaji na mengine mengi. Sambamba naye kuna rais ama president wa International Division Mr. Johnny Chen. Ana uzoefu zaidi ya miaka 20 kwenye huduma mbalimbali kwenye biashara ya mauzo, lakini pia na timu nzima ya Norland kiujumla ulimwenguni kote. Hao wote kwa pamoja wanachangia kikubwa sana mafanikio ya Norland. Norland Industrial Group pia ina vituo vya uzalishaji, kwa maana kwamba bidhaa zote ambazo tutaziona za Norland zinazalishwa na Norland yenyewe. Kwa kumiliki vituo kadhaa, tunaweza tukaona baadhi ya vituo ambavyo viko nchini China, lakini biashara ya Norland kwa mtandao ama multi-level marketing inafanyika kupitia makao makuu ya Norland ambayo yako nchini China. Norland ina vituo vya utafiti. Bidhaa zote na huduma zote zinazopatikana Norland zinafanyiwa utafiti wa hali ya juu. Norland kwa kushirikiana na baadhi ya taasisi kama US Boston University Medical Research Institute, Shenyang Medical University, lakini pia hata zile maabara ambazo Norland inamiliki kama Detox Laboratory, Healthway Laboratory. Ni hivyo vyote kwa pamoja vinafanya utafiti wa hali ya juu ili kutoa huduma na bidhaa zilizo na kiwango cha juu. Kampuni ya Norland ina leseni ya kufanya biashara kimataifa ambayo leseni hiyo ilipatikana tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2015. Leseni hiyo inairuhusu Norland kufanya biashara katika mataifa mbalimbali kama vile Tanzania, Kenya, Uganda, Angola, Zambia, South Africa na nchi nyingine nyingi barani Afrika na hata ulimwenguni kote. Kwa Tanzania, kwa kuunga mkono sheria na kufuata sheria na taratibu zote ambazo zimewekwa kikatiba, Norland ilifanya usajili kupitia Mamlaka ya Viwango ya Tanzania TBS, na usajili huo uliambatana na ukaguzi ama kuhakiki kipengele muhimu cha sheria kinaitwa GMP, Good Manufacturing Practice, na moja kati ya mahitaji ya GMP ni timu ya Watanzania kwenda kukagua uzalishaji nchini China, ambapo kama tunavyoona Watanzania hao wakiambatana na president na mfanyakazi mwingine wa Norland walifanya ukaguzi huo, na hivyo basi TBS kujiridhisha na mlolongo wote wa uzalishaji wa bidhaa za Norland na huduma za Norland. Na hivyo Tanzania tulipata cheti ama uthibitisho wa Good Manufacturing Practice kwamba bidhaa zetu zinazalishwa katika kile kiwango ambacho kinatakiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hivyo basi baadhi ya vyeti tunaweza tukaviona bidhaa zilifanyiwa usajili na kutambulika na Mamlaka ya Viwango Tanzania kwa maarufu kama TBS. Sasa nimezungumzia kwa undani kwamba Norland ilifanya usajili, Norland ilipatiwa cheti cha Good Manufacturing Practice na TBS. Sasa Norland inazalisha nini ama Norland inazalisha bidhaa gani? Hapa ndipo tutaenda kuona makundi kadhaa ya bidhaa za Norland. Kama tunavyoona, kuna kundi linaitwa Health Beverage. Hivi ni vinywaji, ni kundi linalobeba vinywaji kama kahawa, chai na vinginevyo. Lakini pia kuna kundi linaitwa Detoxification Range. Ni kundi mahususi kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini. Sumu zote ambazo zinatokana na sababu mbalimbali zinaondolewa mwilini na kuuweka mwili vizuri kwa kutumia kundi hili la bidhaa. Kuna kundi linaitwa Regenerative Medicine. Hii ni kundi la bidhaa ambazo zinauisha ukuaji, zinarudisha ukuaji wa seli ambazo zilikumbana na changamoto mbalimbali. Kuna kundi linaitwa Functional Foods ama Nourishing Series ama kwa jina maarufu supplements. Hizi ni tiba lishe, ni chakula ambacho kimechanganywa na tiba kwa ajili ya kuepukana na kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya. Kuna kundi linaitwa Medical Devices, ni vifaa. Kama unaweza kuona mkononi mwangu nimevaa kifaa maalum kwa ajili ya kukukinga ama kuondokana na changamoto za kiafya, inaitwa Energy Bracelet. Kuna vifaa vingine vingi kama vile pedi kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya kina baba na nyinginezo nyingi. Kuna kundi linaitwa Daily Use Products. Hizi ni bidhaa ambazo ni kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Kuna dawa za meno, kuna sanitizers na vitu vingine vingi. Sasa tuweze kuangalia kundi la kwanza. Kundi la kwanza tutakalolitazama leo ni detoxification range. Ni kundi la kuondoa sumu mwilini. Kwa nini tunaanza na kundi la kuondoa sumu mwilini? Takwimu za dunia kutoka Shirika la Afya Duniani WHO zinasema kwamba kwenye 100% ya population yote ya watu wote duniani, 5% tu ndio wale wenye afya njema. 20% ni wale ambao wanaumwa au ni wagonjwa tunasema, lakini kundi kubwa sana ambalo ni 75% wapo kwenye hali inaitwa subhealth, kwa maana kwamba wanaweza wakaonekana ni wazima au wana afya njema, lakini kwa ndani kunawezekana kukawa na changamoto mbalimbali, aidha moja, aidha mbili au nyingi zaidi ya hizo, ambazo huenda hazijajionesha ama zimejionesha lakini muhusika hajazitambua, ama zimejionesha lakini muhusika anaweza akawa amepuuza. Kwa nini tunasema dunia imefikia katika hali hii? Chanzo kikubwa sana cha hayo yote ni mlundikano wa sumu mwilini. Tunapozungumzia sumu, tunazungumzia sababu tofauti tofauti, sababu mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo hali ya dunia inaenda. Tunapozungumzia sumu, tunazungumzia sumu mtu anazopata kutokana na uchafuzi wa hewa. Tunajua kuna ongezeko la viwanda ambavyo vinasababisha uchumi kukua, lakini madhara yake ni uchafuzi wa hewa, lakini pia kunaweza kukatokea uchafuzi wa vyanzo vya maji na hivyo vyote vikatengeneza sumu mwilini. Lakini pia kuna ulaji wa vyakula vilivyosindikwa kiwandani, kemikali mbalimbali zinatumika kuhifadhi kile chakula. Kwa unapokula sumu zile kemikali zinageuka kuwa sumu na ndio zinaleta shida zaidi kwenye mwili wa binadamu. Lakini pia kuna kemikali za kilimo. Tunafahamu baadhi ya mikoa ambayo wanafanya kilimo Kuna matumizi ya kemikali ambavyo vina viuatilifu ama viambata hatarishi. Watu wengi wanapuliza dawa mashambani bila kufata taratibu. Kuna namna za kujikinga, ama wanatumia muda mrefu sana kupuliza dawa hizo. Hizo dawa pamoja na kuwa zinalinda mazao, lakini zina kemikali ambazo zinaweza kuhatarisha mwili wako. Lakini pia kuna matumizi ya dawa za kujitibu. Wengi tunatumia dawa, tunasema tunatumia kiholela. Mtu anapata maumivu ya kichwa, anakimbilia dawa za maumivu, anakunywa. Mtu tunapata maumivu ya sehemu mbalimbali, wengi tunakimbilia kupata dawa za maumivu na kutuliza ile hali. Wengi hatuna tamaduni ya kufanya kipimo na kujua shida halisi ni nini. Tunatumia dawa bila mpangilio. Hizo dawa zinaenda kuhatarisha afya zetu kwa kutengeneza kemikali mbalimbali mwilini. Kikubwa kingine ni mionzi. Vifaa hivi tunavyotumia, simu, laptop, microwave, tunaenda kwenye vipimo ambavyo vina mionzi mikali, vinatusababishia kuwa na sumu nyingi mwilini, na hivyo basi tunaweza tukakumbana na changamoto mbalimbali za kiafya. Lakini kikubwa nilichotaka kukizungumzia kwenye vyanzo vya sumu ni msongo wa mawazo, stress. Tunafahamu kutokana na mtindo wa maisha, kutokana na namna tunavyoishi, mawazo ni sehemu ya maisha yetu, lakini zinapozidi kiwango, hapo ndipo zinatengeneza matatizo mbalimbali kwenye mwili. Lakini pia mtindo mbaya wa maisha, kuto kufanya mazoezi, ulaji usio na mpangilio, matumizi ya vitu kama pombe. Ni kweli pombe inaruhusiwa kutumika, lakini kiwango ndicho kinakuwa hatarishi. Matumizi ya pombe kupita kiasi, matumizi ya sigara kupita kiasi, hayo yote yanahatarisha maisha yetu kwa kutengeneza sumu mbalimbali ndani ya mwili. Sasa kwa kuzingatia hilo, Norland inakuletea suluhisho. Kwenye kundi la bidhaa za kuondoa sumu mwilini, Norland inakuletea suluhisho kwa kuzingatia yafuatayo. Kwanza tutakuuliza, je, kuna dalili zozote unaziona kati ya hizi? Madoa kwenye ngozi, chunusi, maumivu ya kichwa, uchovu, macho kutokuona vizuri, mtu kupata kizunguzungu, mapigo ya moyo kwenda mbio na nyingine nyingi. Hizi zote unapoziona hizi dalili, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa kuwa ndani ya mwili kuna sehemu kuna mrundikano wa sumu unaosababisha hilo tatizo. Sasa nini ufanye? Karibu Norland ujipatie Detox Pack. Hii ni formula maalum kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini. Tunapozungumzia formula maalum, kwa maana kwamba inafanya kazi ya kuondoa sumu kwa mpangilio maalum, kwa kuanza kusafisha mifumo yote ili kukuweka sawa na kuhakikisha afya yako iko imara. Detox inachukua masaa 24 kuondoa viashiria vyote hatarishi mwilini kama vile sukari iliyozidi, uzito uliozidi, mafuta yaliyozidi na vingine vingi. Kwa kuondoa hivyo, itakufanya wewe uwe imara na kuanza kupata dalili njema ikiwemo kuhisi uwepesi wa mwili, kupata usingizi mzuri na viashiria vingine vizuri sana. Sasa detox inaweza ikatoa sumu za aina mbalimbali kwenye mifumo mbalimbali ya mwili. Tunaweza tukaona kwenye jedwali letu kuna sumu zinazotoka kwenye mapafu, kuna sumu zinazotoka kwenye ini, kuna sumu zinatoka kwenye figo, kwenye moyo, kwenye kongosho na sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo hizi zote kwa ujumla wake ama chache kati ya hizi zinaweza zikasababisha matatizo mbalimbali kama ini kufeli, figo kuwa na mawe, mifumo ya moyo kufeli ama mifumo mingine yote kuto kufanya kazi kama vile inavyopaswa kufanya. Detox Pack ni mchanganyiko maalum ambao utakusaidia kufanya usafi wa mwili kuanzia kwenye ngazi ya seli. Tunasema seli zinajenga tishu, tishu zinajenga viungo, viungo vinajenga mifumo na mifumo kwa pamoja inajenga mwili. Hivyo basi, detox itakusaidia kusafisha kuanzia kwenye ngazi ya chini kabisa ambayo ni ngazi ya seli, na baada ya hapo itasafisha tishu, itasafisha Viungo, itasafisha mifumo na itasafisha mwili mzima kiujumla. Kazi yake inafanyika ndani ya masaa 16. Matokeo ya haraka utaanza kuyaona ndani ya kipindi hicho. Lakini pia inafanya kazi ndani ya siku 120 kwa kuzingatia ulaji mzuri, kwa kuzingatia ufanyaji mazoezi na kupumzika. Lakini pia imepitia majaribio zaidi ya 153 kimataifa na kupewa cheti cha mauzo huru kwa nchi zaidi ya 50 ulimwenguni kote. Niko nayo hapa. Na kwenye ufanyaji wa detox, unapofanya detox unapewa kifaa maalum kwa ajili ya kuhakikisha unanasa zile sumu zilizotoka mwilini. Muonekano wake ni kama huu, lakini pia ndani yake utapewa mwongozo wa namna ya kufanya detox. Pamoja na hayo yote, utapewa nyavu ama filter net mahususi kwa ajili ya kutega sehemu ambayo unatumia kwa ajili ya kupata haja kubwa, na nyavu hii itakusaidia kuziona sumu ambazo zimetoka mwilini, na hizo zitakusaidia wewe kujua mfumo gani uliathirika zaidi na namna gani unaweza kusaidika zaidi. Hiyo ni bidhaa ya kwanza inaitwa detox. Bidhaa ya pili kwa Norland ni micromolecule peptide. Hii ni bidhaa mahususi ambayo tunaita ni protein. Ni protini ambayo imeshachakatwa, na bidhaa hii kazi yake kubwa ni kurejesha nguvu, ni kurejesha uhai wa seli mwilini. Hii micromolecule peptide ni mchanganyiko wa protini tatu: protini inayotoka kwenye soya, protini inayotoka kwenye samaki na protini zinazotoka kwenye ngano, ambazo ni protini tatu muhimu mwili unaweza ukapata ili kuhakikisha uimara, kupata nguvu. Inasaidia pia kuboresha kumbukumbu na ufanyaji kazi wa ubongo, lakini pia inasaidia kuondoa uchovu mwilini na kufanya mwili uwe imara. Mbali zaidi, micromolecule peptide inasaidia katika kuboresha mfumo wa mmeng'enyo na kuhakikisha tumbo lako linafanya kazi vizuri kabisa. Bidhaa nyingine kutoka Norland ni bidhaa inayobeba teknolojia inaitwa Regenerative Restoration Science, na hii bidhaa inaitwa GI Vital Soft Gel. Hizi kama tunavyoona jina yake soft gel, ni bidhaa ambayo unaitumia kwa kumung'unya. Unaweza ukaona hapa, naweza nikatoa mfano kidogo. Muonekano wake ni huu, ni capsule ambayo hauhitaji kutumia maji. Unaichukua, unaweka mdomoni na yenyewe itayeyuka ikiwa mdomoni, na hauhitaji kuisogeza na maji, yenyewe tayari inakuwa imeshaenda. Bidhaa hii imebeba teknolojia mahususi ambayo kazi yake ni kuuisha ukuaji, kwa maana kwamba unapotumia hii teknolojia, mfano mtu ambaye aliungua, ngozi yake imeweza kuuishwa, yani kukua upya na kupona kabisa. Kwa maana kwamba unapotumia teknolojia hii, badala ya kuacha makovu, eneo lililopata changamoto litapata ukuaji mpya, kwa maana seli zitakuzwa upya na kumfanya mtu arudi kuwa kama alivyokuwa mwanzo. Tunaweza tukaona mifano mbalimbali. Mtu aliyepata kidonda aliweza kurecover, aliweza kupona, kwa maana kwamba eneo lililopata changamoto lilipata ukuaji mpya bila kipandikizi chochote. Teknolojia hii pia ina mifano mingi. Mtu aliyepata changamoto ya kukatika kipande cha kidole, baada ya kupandikiza kidole, kile kidole ile pandikizi iliharibika ama ilioza, lakini baada ya kutumia teknolojia hii, baada ya kutumia bidhaa hii kwa miezi mitatu, tunaona ukuaji ulienda kukaa imara zaidi na kidole chake kiliweza kupona. Lakini pia imefanyiwa tafiti mbalimbali ikiwemo kwa mnyama kama huyu ambaye wastani wa kuishi huwa ni siku 300, lakini kwa kutumia teknolojia hii wastani wake wa kuishi ulienda zaidi ya mara mbili na kufikia siku 826. Lakini pia GI inafanya kazi maalum Ya kuchochea seli ama tishu zinazozalisha utando maalum kwa ajili ya kulinda kuta za tumbo, tunaita mucus. Inachochea zile tishu ziweze kufanya kazi yake ya kutengeneza ule utando kila mara unapokutana na changamoto ya kukwanguliwa ama kukutana na changamoto yoyote ile. Kwa hiyo unapoitafuna haiendi kugeuka kuwa utando, inaenda kuchochea seli zinazotengeneza ule utando zifanye kazi yake kama zinavyotakiwa kufanya. Lakini pia GI inaweza kurejesha hali ya tumbo kuwa katika nafasi nzuri zaidi. Lakini pia kama tunavyoona, hili ni tumbo la mtu mwenye miaka 25 ambaye kwa hakuwa anazingatia ulaji mzuri, tunaona limekwanguliwa na limepitia changamoto nyingi, lakini kwa kutumia teknolojia hii tunaona tumbo limeweza kurejeshwa katika hali yake ya kawaida ya mtu mwenye miaka 25. Lakini pia GI ina kazi mbalimbali, inachochea ukuaji kwenye mwili, inasaidia katika kutibu vidonda vya tumbo, kwa maana kwamba hii regenerative restoration science iliyowekwa kwenye bidhaa hii inakusaidia kusafisha seli, lakini inakusaidia kutibu zile seli ambazo zimepata changamoto mbalimbali kwa kuzichochea zikue upya. Lakini pia hii GI inasaidia kuzuia ukuaji wa H. Pylori. Tunafahamu ni bakteria korofi, ni bakteria sugu ambaye anaweza kusababisha matatizo mbalimbali. Lakini pia hii GI haiishii kwenye tumbo tu, inaweza kuchochea ukuaji hata kwenye sehemu nyingine za mwili kama vile mifupa, nywele, ngozi na sehemu nyingine nyingi. Hii bidhaa nipende kuitolea ushuhuda binafsi. Babangu mzazi alikumbana na changamoto ya vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, na mwaka 2021 tulimuuguza sana mkoa wa Dodoma. Wataalamu mbalimbali wa afya walishauri mengi, walishauri vitu mbalimbali. Wapo ambao walisema kuna uwezekano wa nafasi ya yeye kuishi baada ya miezi 6 ukawa umepungua sana, kiasi kwamba ilituletea changamoto kubwa sana kifamilia, ilitufanya tuwe na mawazo mengi, ilitufanya tuwe tuna fikra nyingi ambazo zilituletea changamoto kwa wakati huo. Binafsi nilikuwa kwenye nafasi ya kuendelea na chuo, lakini nilikuwa ni mtu ambaye nilikumbwa na msongo mkubwa sana wa mawazo kwa sababu wataalamu walishauri kwamba vidonda vile vilifikia hali ngumu sana sana sana. Hivyo basi babangu mzazi kwa kupitia rafiki yake ambaye alimshauri, tunaweza tukaona kwa haraka, alimshauri apate bidhaa inaitwa GI. Kwa kuanzia alipata GI kweli, na alianza kuona ile nafuu mapema zaidi kwa kuona kwamba vidonda vile viliacha kuleta yale maumivu makali, lakini pia hata ulaji ukaanza kuimarika na afya yake ikaanza kuimarika zaidi na zaidi na zaidi. Tunaweza tukaona alipitia transformation. Ukiangalia ndani ya miezi kadhaa mwaka 2025 mabadiliko yalionekana makubwa, lakini kufikia hapo alikuwa ameshatumia bidhaa za Norland kama vile Detox, Kuding Tea, GI Vital Softgel, Peptide ambayo nimetoka kuielezea. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi gani bidhaa hizi zinafanya kazi, na huyu ni babangu mzazi Mr. Benno Benno Mwitumba. Basi kwa ushuhuda huo nipende kuendelea na bidhaa zinazofuata. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Vision, Healthway Vision Capsules. Hii ni bidhaa mahususi kwa ajili ya macho yako. Kama macho yanapitia changamoto mbalimbali, kama macho yanapitia huwezi kuona mbali, huwezi kuona karibu, huwezi kuona maandishi madogo madogo, unapitia changamoto mbalimbali kama muscular degradation, kwa maana kwamba misuli imeanza kudhoofika, ama unapata changamoto kutokana na maradhi kama kisukari, tunafahamu yanasababisha madhara kwenye macho, lakini pia kuna madhara yanayotokana na uzee, pia yanachangia kwa asilimia kubwa changamoto za macho.
Tumia Vision capsules hizi zitakusaidia kuepukana na maradhi kama glaucoma, maradhi kama retinitis ambayo yanashambulia macho, lakini pia yatakusaidia kuepukana na madhara ya uzee, madhara ya kisukari na changamoto nyingine nyingi kwa ajili ya macho. Najua wengi wanaweza kujiuliza kwa nini mzungumzaji anazungumzia bidhaa ya macho lakini yeye mwenyewe amevaa miwani. Nipende kuwataarifu kwamba miwani hii sio kwa ajili ya changamoto za macho. Hii inaitwa polarized glass lens, ni kwa ajili ya kulinda macho dhidi ya mwanga wa bluu unaotokana na vifaa tunavyotumia. Haina lens kabisa, haina lens ya kurekebisha uonaji ama changamoto yoyote ile. Jipatie Vision hii, itakusaidia kuyalinda macho yako na kuwa imara muda wote. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Immune Vital. Immune Vital, kama tunavyoona neno immune, ni bidhaa ambayo inaimarisha kinga ya mwili kwanza. Kitu muhimu kwenye mwili ni kinga. Kinga yako ndiyo inaanza kupambana na maradhi kabla wewe hujapata changamoto yoyote ile. Kama kinga inakuwa dhaifu, maanake upo kwenye hatihati ya kushambuliwa na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo Immune Vital ya kwanza kazi yake ni kuboresha kinga ya mwili, lakini pia inaboresha ufanyaji kazi wa figo na tezi kwa wanaume. Kwa hiyo unapotumia hii unakuwa na uwezo mzuri sana kwenye masuala ya uzazi hususan kwa wanaume, lakini pia haiishii hapo. Hii inaweza kusawazisha hata viwango vya homoni kwenye mwili, kwa maana kwamba unapokuwa na viwango vinavyopishana unaweza ukakumbana na changamoto mbalimbali za kiafya, lakini hii Immune Vital itakusaidia wewe kuepukana na changamoto hizo zinazotokana na kutokuwa na viwango sawa vya homoni mwilini. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Immune Plus. Immune Plus kwanza tunasema pia inaboresha kinga ya mwili, lakini pia bidhaa hii itamsaidia mama kuchelewa katika kipindi cha ukomavu wa kike, tunaita menopause. Lakini pia hata pale anapofikia menopause kuna viashiria hatarishi huwa vinatokea. Wengi huwa wanakumbana na changamoto ya viashiria hivyo. Kwa hiyo basi ukitumia Immune Plus itakusaidia kwanza kuchelewa kufika katika ule ukomo, na hata unapofika kwenye ukomo ule viashiria ambavyo utakutana navyo sio vile hatarishi au sio vile vya kukufanya ujisikie haupo huru. Kwa hiyo tumia Immune Plus ikusaidie katika masuala ya uzazi kwa ajili ya kina mama. Lakini pia Immune Plus ni chanzo kikubwa sana cha omega 3 ambayo ni mafuta muhimu ya kukuepusha wewe dhidi ya maradhi ya moyo na maradhi ya udhoofu wa mifupa ama tunaita osteoporosis. Lakini pia kwa wale kina mama wenye changamoto ya hedhi, hedhi zisizokuwa na mpangilio au kuto kupata hedhi kabisa, unatumia Immune Plus ili ikasawazishe homoni zako na kuweza kukusaidia wewe kupata hedhi vile inavyotakiwa. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Propolis. Hii ni bidhaa maalum kwa ajili ya kukamua mafuta na kuondoa mwilini mafuta yale yote yaliyozidi. Lakini pia Immune Plus itakusaidia wewe kuondoa mawe katika kibofu cha nyongo, lakini pia Propolis itakusaidia kuboresha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini kazi maalum ya Propolis ni kukusaidia kuzuia ukuaji wa uvimbe kwa wale ambao wana uvimbe sehemu mbalimbali za mwili. Propolis inakusaidia katika kukamua ama kuzuia uvimbe ule usiendelee kukua zaidi. Lakini ni bidhaa inayotumika sana katika kupambana dhidi ya H. Pylori, kwa maana kwamba kwa kutumia hii bidhaa itamsaidia mtu kuepukana ama kuzuia ukuaji wa H. Pylori usiweze kuleta madhara mwilini na kumsaidia kuondokana kabisa na changamoto hiyo. Lakini pia bidhaa hii kwa uwezo wa kukamua mafuta, kwa maana kwamba inarekebisha mzunguko wa damu, hivyo kukukinga dhidi ya maradhi kama shinikizo la damu na mengine mengi.
Itakusaidia kukuweka imara na mwenye nguvu zaidi. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Natural B-Carotene. Hii tunasema ni natural anti-aging, bidhaa ambayo itakusaidia wewe kuto kuzeeka mapema ama itakuchelewesha kuzeeka. Tunafahamu wengi kutokana na majukumu, kutokana na kazi zetu, tusingependa kuwahi kuzeeka. Kwa hiyo tumia bidhaa hii ili kukusaidia kuchelewa kuzeeka. Lakini pia bidhaa hii ni tunaita antioxidant. Tunaposema antioxidant, inapambana na vile viambata ambavyo viko mwilini vinavyoweza kusababisha maradhi ya saratani. Viambata hivyo maarufu vinaitwa free radicals. Kwa hiyo unapokuwa na hii, una uhakika wa kupambana ama kukukinga dhidi ya saratani ambazo zinaweza zikatokea mwilini. Lakini pia Natural B-Carotene ni chanzo kikubwa sana cha vitamin A ambazo tunazitumia ama mwili unazitumia kulisha macho, kuimarisha macho, kuimarisha misuli mbalimbali kwenye mwili na viungo vingine vingi kama vile moyo. Lakini pia hii inaboresha afya ya uzazi kwa kina mama kama tunavyoona. Kazi yake kubwa nyingine Natural B-Carotene ni kung'arisha ngozi. Tunaweza kuona mwanamama anayeonekana hapa ngozi yake ni ng'aavu kwa sababu ya matumizi ya Natural B-Carotene. Kwa hiyo jipatie bidhaa hii kwa ajili ya muonekano mzuri na ngozi yenye ung'aavu. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Healthway Herbal Capsules. Watu wengi sana tunakumbana na changamoto ya ini kutokana na mtindo wa maisha, matumizi ya vyakula hatarishi, matumizi ya vinywaji hatarishi, kuto kufanya mazoezi na mambo mengine mengi. Kwa bidhaa hii Norland imeiweka mahususi kwa ajili ya ini. Changamoto zote ambazo zinaweza kutokea kwenye ini. Kama ini likikutana na changamoto zinazofanya uharibifu wa seli za ini, hii itakusaidia kuzitengeneza upya na kukuepusha dhidi ya maradhi mbalimbali ya ini kama ini kudhoofika ama cirrhosis na changamoto nyingine nyingi. Kwenye ini pia inasaidia hata ufanyaji kazi wa nyongo, kwa sababu tunajua nyongo na ini ni viungo ambavyo vimeambatana kwa pamoja. Kwa hiyo ini linasaidia mfuko wa nyongo kuzalisha nyongo vizuri zaidi. Kwa hiyo sio ini peke yake tu, itakusaidia hata kuboresha ufanyaji kazi wa nyongo. Lakini pia bidhaa hii inaenda inatengeneza utando maalum kwa ajili ya kulinda ini lisikumbane na changamoto mbalimbali. Lakini pia bidhaa hii itakusaidia wewe kuimarisha, kama nilivyosema, kibofu cha nyongo na kukufanya uwe imara. Na tunafahamu kwamba nyongo inasimamia pia mmeng'enyo wa chakula tumboni. Kwa hiyo kwa kuboresha ini unaweza kuboresha nyongo na ukaboresha hata mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Calcium Powder. Hii ni lishe maalum ya kufanya mwili upate calcium, madini ya calcium ya kutosha. Madini ya calcium ni madini muhimu sana kwa ajili ya uimara wa mifupa ikiwemo meno pia, lakini pia itasaidia hata kufanya kazi vizuri kwa misuli na ufanisi wa mfumo wa fahamu. Lakini pia calcium inahitajika sana kwa kina baba kwa ajili ya afya ya uzazi. Tunafahamu kuwa sehemu mbalimbali za uzazi zinahitaji calcium, hata uzalishaji wa mbegu za kiume unahitaji sana calcium na kuzalisha mbegu ambazo ni imara, zinaweza zikaboresha afya ya uzazi ama zinaweza zikasaidia kuimarisha afya ya uzazi. Inahitajika sana calcium. Kwa hiyo Norland imekuletea calcium powder ambayo itakufanya upate madini ya calcium moja kwa moja kutoka kwenye lishe hii. Lakini pia bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Calcium Iron Zinc. Sasa madini muhimu mengine mwilini ukiachana na calcium ni zinc pamoja na iron. Iron ni madini chuma ambayo yatasaidia uzalishaji wa damu mwilini. Zinc ni madini ambayo misuli yote mwilini inahitaji. Kwa hiyo Hii ni muunganiko wa madini hayo matatu, calcium, iron na zinc. Itakusaidia wewe kupata mifupa imara, lakini itakusaidia wewe kuwa na mfumo wa fahamu ambao umeimarika. Itakusaidia wewe kuhakikisha mwili wako unazalisha damu ya kutosha, kwa maana kwamba uwepo wa madini chuma utakusaidia wewe kuhakikisha damu inazalishwa sehemu mbalimbali za mwili. Lakini pia bidhaa hii itamfaa sana mama ambaye anatarajia kupata mtoto, kwa maana ya mama mjamzito, kwa sababu madini haya yote yanachangia kwa kiwango kikubwa ukuaji wa mtoto ambaye bado yuko tumboni. Kwa hiyo karibu ujipatie Calcium Iron Zinc ambayo itakusaidia kuimarisha mwili wako kiujumla kwa kukupatia madini matatu muhimu. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Healthway Hypoglycemic Capsules. Hii ni bidhaa maalum kwa ajili ya kupambana na changamoto zote zinazotokana au zinazohusiana na kisukari. Bidhaa hii inaenda kumsaidia mtu kuboresha ufanyaji kazi wa kongosho, kwa maana kongosho ndio linazalisha kitu kinaitwa insulin. Insulin ndiyo inayopanga kiwango cha sukari mwilini. Pale ambapo sukari inakuwa imepanda sana, yenyewe inahusika na kushusha kiwango cha sukari. Lakini pia kongosho linazalisha kitu kinaitwa glucagon ambayo inasimamia pale ambapo sukari inakuwa imeshuka sana, yenyewe inahusika na kupandisha kiwango cha sukari kufikia kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo kama kongosho halifanyi kazi yake inavyotakiwa, ina maana mtu anapata changamoto ya sukari. Lakini changamoto nyingine zinaweza zikatokana na sababu mbalimbali mwilini. Kwa hiyo bidhaa hii itakusaidia kuhakikisha kiwango cha sukari kipo kwenye kiwango sawia kabisa, kiwango cha kawaida, lakini pia uimara wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ndio unaosababisha vitu vingi vitokee. Kiwango cha sukari kipande, kiwango cha sukari kishuke, kiwango cha vitu vingine vingi vishuke ama viwe sawa. Kwa hiyo kwa kuboresha mfumo wa mmeng'enyo itakusaidia kiasi cha sukari kiwe kile kinachotakiwa mwilini. Hii bidhaa inaitwa Norland Healthway Hypoglycemic Capsules. Bidhaa nyingine kutoka Norland ni Nourishing Health Pad, lakini ya kina mama tunaita Female Pad. Bidhaa hii ni mahususi kwa ajili ya mfumo wa mkojo na mfumo wa uzazi wa mwanamama au wa mwanamke. Female Pad ni muunganiko wa teknolojia tatu. Teknolojia inaitwa Anion, teknolojia inaitwa Far Infrared, lakini pia na Traditional Chinese Medicine, dawa ya asili kutoka China. Bidhaa hii inamsaidia mwanamke kusafisha na kuondoa changamoto zote zilizopo kwenye mfumo wa uzazi na mfumo wa mkojo. Lakini pia inaweza kukusaidia kukamua na kufyonza uvimbe ambao unatokea kwenye mfumo wa uzazi. Lakini pia inasaidia kusawazisha kiwango cha homoni kwenye mwili. Na kwa kufanya hayo yote, maana yake bidhaa hii inaimarisha ustawi wa afya ya uzazi ya mwanamke na kumfanya awe imara muda wote na kumfanya aweze kuwa mwenye nguvu, mwenye nuru na mwenye furaha katika maisha, hususan upande wa ndoa. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Male Pad. Kama tulivyoona kwa kina mama, bidhaa hizi za Nourishing Health Pad kwa baba na wamama zina muunganiko wa teknolojia tatu kama nilivyoelezea: teknolojia ya anion, teknolojia ya far infrared na dawa ya asili kutoka China. Ndani ya hii bidhaa unaweza ukakuta dawa ambayo ikakusaidia wewe kuepukana na changamoto hususan kwenye sehemu ya tezi. Kwa kina baba tunafahamu pale unapofika miaka 40 na zaidi unakuweza ukakumbana na changamoto ya tezi kutanuka ama tezi kupata maambukizi kama vile ya bakteria ama kitu kingine chochote ambacho kinahatarisha, na hiyo yote inaweza ikashusha ama ikapunguza kwa kiwango kikubwa afya ya uzazi au uwezo wa mwanaume kwa upande wa uzazi. Hivyo basi Bidhaa hii itakusaidia kusafisha na kuondoa changamoto hizo, na inaweza ikakusaidia kuboresha ufanyaji kazi wako hususan kwenye tendo la ndoa. Traditional Chinese Medicine au dawa ya asili iliyowekwa humu kutoka China itakusaidia wewe kuimarisha nyonga, miguu na mwili kiujumla, na hivyo kukufanya uwe mwenye nguvu na imara wakati wote. Tunaweza tukaona hii ni sample ambayo ilishakwisha tumika. Hii ilitumika kuondoa utanukaji uliotokana na seli taka kujikusanya kwenye tezi. Kwa ilikamua na kufyonza na kuondoa seli taka hizo na kumfanya baba huyu awe na tezi ambayo ni imara na kurudisha uwezo wake kwenye swala la tendo la ndoa na uwezo wake wa afya ya uzazi kiujumla. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Kuding Tea. Kuding Tea ni chai maalum ambayo ni muunganiko wa vitu vitatu: majani ya lotus, majani ya kuding na mmea unaitwa dark tea. Kwa mimea hiyo asili mitatu kwa kuchanganya inafanya kazi aina mbalimbali ikiwemo kuchuja na kuondoa sumu mwilini. Kuding Tea itakusaidia pia kuhakikisha uzito wako unakaa imara kwa wale ambao wanapambana na uzito mkubwa, kwa wale ambao wanapambana na mwili ambao wanaona kwao wanahitaji kupungua ama kupunguza uzito. Unatumia Kuding Tea ili kwanza kuboresha mfumo wa mmeng'enyo, kuondoa zile taka ambazo zimebaki mwilini kwa sababu mbalimbali, lakini pia inakusaidia kurekebisha mfumo wa hewa, kwa maana kukuepusha dhidi ya kikohozi na mafua ya mara kwa mara. Lakini pia kwa kuondoa mafuta na kuondoa sumu mwilini itakusaidia kuboresha mzunguko wa damu na kukufanya uwe imara na kuboresha vitu vingi mwilini, kwa sababu tunajua damu ndiyo inasimamia karibia kila kitu mwilini. Damu inasaidia usambazaji wa oksijeni mwilini, hewa safi. Damu inasaidia usambazaji wa joto mwilini. Kwa hiyo kwa kuboresha mzunguko wa damu, kwa maana yake umeboresha mifumo karibia yote kwenye mwili. Kwa hiyo Kuding Tea itakusaidia kwenye hayo na kukufanya uwe imara wakati wote. Bidhaa nyingine kutoka Norland ni Spirulina. Spirulina ni bidhaa inayobeba lishe kubwa sana ama virutubisho vingi sana, kwa maana kwamba tunaweza tukaona fact chache kwa muda mfupi. Spirulina ina madini ya potassium mara 10 zaidi ya mboga mboga zote ukiziunganisha. Lakini spirulina pia ina madini chuma zaidi ya asilimia 50 ya yale ambayo yapo kwenye spinach. Lakini pia spirulina ina madini ya calcium mara 7 zaidi ya maziwa. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi gani spirulina ni bidhaa yenye uwezo mkubwa. Kwa spirulina tunaitumia kwa wale ambao wamekumbana na changamoto ya udhaifu kutokana na maradhi mbalimbali, kutokana na lishe duni ama kutokana na sababu nyingine zozote zile. Lakini pia spirulina ni antioxidant yenye nguvu sana ambayo itakusaidia kuepukana na maradhi ya moyo ama maradhi ya saratani ama maradhi mengine yoyote ambayo yanaweza yakatokana na viambata hatarishi mwilini. Lakini pia itakusaidia kuponya majeraha kwa haraka kutokana na yale madini ama virutubisho ambavyo vinapatikana ndani ya hii spirulina. Lakini pia inasimamia usawazishaji wa homoni kwa kuhakikisha virutubisho muhimu ama kitu muhimu mwilini kiitwacho prostaglandin ambayo inasimamia usambazaji wa joto, inasimamia maumivu mwilini iweze kuzalishwa kwa kiwango kizuri ama kiwango sahihi. Kwa hii bidhaa inaitwa spirulina ni lishe bora sana kwa ajili ya virutubisho mbalimbali mwilini. Karibu jipatie spirulina kutoka Norland. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Cordyceps Coffee. Binafsi hii ndiyo bidhaa yangu pendwa zaidi.
kwa maana ni kahawa iliyochanganywa na uyoga maalum kwa ajili ya tiba, lakini pia kwa ajili ya lishe. Cordyceps Coffee itakusaidia kuondokana na sumu zinazochangiwa na kiwango kikubwa cha asidi mwilini, kwa maana kwamba Cordyceps Coffee itakusaidia kubalance pH uwe katika hali ya neutral, ili uepukane na changamoto zinazotokana na kiwango kikubwa cha asidi mwilini ama kiwango kidogo sana cha asidi mwilini kukufanya wewe uwe neutral muda wote. Cordyceps Coffee itakufanya mfumo wako wa fahamu utulie, uwe katika nafasi ya kufanya upate usingizi mzuri. Lakini pia Cordyceps Coffee ina uwezo wa kuongeza kitu kinaitwa libido, ama kwa kitaalamu hamu ya tendo la ndoa. Lakini pia Cordyceps Coffee itaboresha usingizi wako na uweze kupata usingizi mwanana, uweze kupata usingizi mzuri. Lakini pia Cordyceps Coffee inaboresha kumbukumbu na kuboresha ufanyaji kazi wa kiungo kinaitwa ubongo ama ufanyaji kazi wa akili. Cordyceps Coffee itakufanya utulie, itakufanya uwe katika hali tulivu kabisa hata pale unapopata uchovu kutokana na majukumu mbalimbali. Cordyceps Coffee itakuondolea uchovu na kukufanya uwe na nguvu muda wote. Lakini pia bidhaa nyingine kutoka Norland ni bidhaa mbili ambazo zinatumika sambamba pamoja. Ni bidhaa inaitwa Anion Pantyliners na Sanitary Napkin. Hizi ni bidhaa mbili zinazotumiwa na akina mama. Bidhaa hii ya napkin niweze kuanza nayo. Hii ni bidhaa inayotumika katika kipindi cha hedhi. Ni bidhaa ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kufyonza kimiminika cha kiwango kikubwa sana. Ina milimita 28, na bidhaa hii katikati kama tunavyoona ikiwa imefunguliwa, katikati kuna kitu kinaitwa anion strip ama negative ion strip. Bidhaa hii inatumika, hii strip inatumika katika kusawazisha kiwango cha acid ama tunasema pH. Itamfanya mwanamke aepukane na asidi nyingi katika viungo vya uzazi na hivyo kumlinda dhidi ya changamoto mbalimbali ikiwemo mashambulizi ya bakteria, shambulizi za vitu vingine vingi. Na pia nitapenda kuonesha jinsi gani imetengenezwa, na tunasema imetengenezwa kwa pamba asili, kwa maana kwamba ina uwezo mkubwa wa kufyonza kimiminika, na nitaonesha hapa. Nitatumia haya maji kumimina kwenye hii sanitary napkin ama pedi ya kutumia kipindi cha hedhi, na baada ya hapo juu patabaki pakavu kabisa. Mtazamaji, haya ninayoweka hapa ni maji ambayo namimina kwenye pedi hii. Maji haya yanafyonzwa yote. Baada ya kuwa nimeweka maji, nitatumia pedi hii kujifuta mkononi na kuhakikisha kwamba ni kavu kiasi gani. Kama tunavyoona, hii ni pedi ambayo tayari imefyonza maji, na kwa kuweka mkono hapa, mkono wangu unatoka ukiwa mkavu kama ambavyo ulikuwa mwanzo. Tunasema pedi hii imefyonza yale maji yote na kukuacha mkavu ukiwa salama wakati wote. Ndani ya pedi hii nimeeleza kuna strip ambayo itamfanya mwanamke aepukane na changamoto za maradhi yanayotokana na kiwango kikubwa cha asidi mwilini. Lakini pedi hii pia ndani kuna layers, tunasema layers nne. Kuna ngazi nne za pamba ambazo zimewekwa. Kuna ngazi ya juu kabisa ambayo imehifadhi hii strip. Kuna ngazi nyingine tatu ndani yake za pamba za kuhakikisha inafyonza kimiminika cha kutosha na kumfanya mwanamke awe salama wakati wote. Bidhaa nyingine kwa kina mama sambamba na napkin, kuna anion pantliner. Hii ni bidhaa yenye size ndogo, kwa hiyo hii inavaliwa nje ya kipindi cha hedhi, kwa maana kwamba Ni bidhaa ambayo anaweza akaitumia kwa ajili ya kujilinda na kuhakikisha afya ya uzazi inakuwa imara muda wote. Hii ni ndogo, lakini pia ina strip hapa katikati, anion strip kwa ajili ya kuhakikisha pH inakaa sawa muda wote, lakini pia itamsaidia mwanamke katika tunasema lubrication. Kuna baadhi wanakumbana na changamoto ya kuwa na ukavu uliopitiliza. Kwa hiyo hii itasaidia kufanya sehemu ya uzazi iwe na ukavu sahihi, iwe na uwezo wa kuwa na ukavu ambao sio hatarishi kwa mwanamke, lakini pia itamfanya aepukane na changamoto nyingine zinazoweza tokana na kiwango cha asidi kwenye sehemu ya uzazi. Hizi mbili ni vizuri kwa mwanamke kuzitumia kwa pamoja, kwa maana pale anapoingia katika kipindi cha hedhi anatumia napkin, pale ambapo anakuwa nje ya kipindi cha hedhi anatumia panty liner. Lakini pia hizi anaweza akatumia hata mwanamke ambaye ameshaingia kwenye ukomo wa hedhi ili kuhakikisha sehemu ya uzazi inaimarika, inalindwa wakati wote na anafurahia maisha yake, hususan kwa upande wa ndoa. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Norland Herbal Toothpaste. Hii ni dawa ya meno iliyotengenezwa kwa mimea asili kwa asilimia zote 100. Kwa maana kwamba bidhaa hii haijachanganywa na kemikali hatarishi yoyote ile. Hii ni dawa itakayokusaidia katika changamoto za kinywa ama kukulinda dhidi ya changamoto zote za kinywa: meno kufa ganzi, meno kuwa na maumivu, meno kulegea, fizi kuvimba, fizi kutoa damu, meno kuwa na kitu tunaita sensitivity kubwa na changamoto nyingine nyingi. Hivyo basi, Norland Herbal Toothpaste ni dawa ambayo mimea asili iliyowekwa itakusaidia wewe kuepukana na changamoto hizo. Hata wale ambao wana changamoto ya kinywa kutoa harufu mbaya, inaweza kukusaidia kuepukana na changamoto hiyo. Ukiachana na matumizi rasmi, bidhaa hii inaweza ikatumika kwa matumizi mengine, kama vile unaweza kuitumia kama aftershave, tunasema ukimaliza kufanya usafi wa kunyoa sehemu mbalimbali za mwili ili kuepukana na muwasho, kuepukana na vipele, unaweza ukapaka dawa hii ikusaidie katika kuimarisha afya yako. Lakini pia hata ukikumbana na changamoto ya mvurugiko wa tumbo kutokana na ulaji ama sababu mbalimbali, unaweza ukatumia bidhaa hii ukalamba kidogo ili iweze kutuliza tumbo hilo na uweze kuwa imara. Lakini pia hata kwa wale ambao wanapata changamoto ya vidonda, tunasema mfano watoto amejikwaa au amejikata, anapata kidonda cha wazi, anaweza akapaka Norland Herbal Toothpaste ili kumsaidia uponaji wa haraka. Bidhaa nyingine kutoka Norland inaitwa Energy Bracelet. Mfano ni hii niliyoivaa, lakini nyingine ninayo hapa mpya kabisa. Bidhaa hii ni maalum kwa ajili ya kukukinga dhidi ya mionzi hatarishi, hususan tunayoita electromagnetic radiation, mionzi inayotokana na vifaa hivi vya umeme na vifaa vya mawasiliano kama vile simu, kompyuta, TVs na vitu vingine vingi. Mionzi hiyo inaweza ikahatarisha mwili kiasi kwamba wapo ambao wanaweza kuathirika kwa kupata saratani, wapo ambao wanaweza kuathirika kwa kupata uvimbe mbalimbali kwenye sehemu za mwili. Ili kujiepusha na changamoto hizo, unatumia Energy Bracelet kuhakikisha wewe na yule mtu wa karibu yako mnakuwa salama dhidi ya mionzi. Lakini pia haiishii hapo, inasaidia kurekebisha mzunguko wa damu, lakini pia inaweza kumsaidia hata yule ambaye yupo kwenye hatari ya kupata stroke, kwa maana kwamba kuregulate kiwango cha umeme kinachozalisha mwilini kutokana na mifumo inavyofanya kazi. Kwa bidhaa hii itakusaidia pia kumfanya mtu aweze kupumzika vizuri kwa wale wanaofanya majukumu mengi ama majukumu makubwa. Wapo ambao wanachoka kupita kiwango cha kawaida, wapo ambao wanapitia uchovu usio wa kawaida. Unatumia Energy Bracelet, unaivaa wakati wote, adui yake ni maji tu.
Utaivua muda wa kuoga, lakini muda mwingine wote utakuwa nayo, hata usiku unapolala unakuwa unaivaa. Itakusaidia kuepukana na mionzi, lakini pia itakusaidia kuimarisha afya ya mfumo wa fahamu na kukufanya uwe imara wakati wote. Na bidhaa hii kwa kufikia hapa inahitimisha kundi kubwa ama makundi yote ya bidhaa yaliyopo Norland. Niwakaribishe Norland uweze kujipatia bidhaa yoyote kati ya hizi ama zote. Karibuni sana. Nashukuru sana kwa kusikiliza sehemu hii ya pili ya kipindi changu. Baada ya kutoa utambulisho, nimeweza kuelezea bidhaa, na ndani ya muda mfupi ujao nitaelezea sasa namna gani unaweza kupata fursa ya uchumi kwa kupitia bidhaa hizi, kwa kupitia Norland. Asanteni sana kwa usikivu, naendelea ndani ya muda mfupi.